Upendo wa mama kwa mtoto na upendo wa mtoto kwa mama bado unaendelea kuongezeka. Haijalishi ni mangapi yamesemwa kati yao na haijalishi ni wangapi ambao waliwakataa na kuwaona hawafai labda katika jamii kutokana na mengi sana ambayo yametokea. Lakini pia haijalishi ni mangapi ambayo yamezungumzwa juu yao. Wao wanaendelea kuyaishi yale maisha ambayo wameyachagua wakiamini kwamba ni maisha ambayo wao yanawapa furaha bila kujali wengine wanayawachukuliaje, wanayaonaje, wanayatafsiri vipi. Lakini siku zote unaambiwa ishi yale maisha ambayo wewe mwenyewe binafsi yanakupa furaha na amani bila kuangalia wengine wanajisikiaje, kwa sababu furaha yako ndio inayomata, amani yako ndio inayomata kuliko ya watu wengine. Na siku zote Kajala pamoja na mtoto wake Paula wamekuwa wakiyaishi hayo maisha. Lifestyle yao imekuwa ni ya tofauti sana kiasi cha kwamba hata ukijaribu kuvaa viatu vyao unaweza hata usitumie tena mitandao ya kijamii, unaweza tena usiposti hata picha moja kupitia Instagram page yako sehemu yoyote, kwa sababu ni lazima tu utaandamwa. Na katika yote ambayo yametokea, hata ukijaribu kupitia katika Instagram page za wawili hawa, bora tena bora hata Paula ambaye amemute comments, lakini kwa Kajala unaona katika nyingi ya comments watu wanaendelea kumsema, wanaendelea kumnanga. Hakuna hata siku moja aliyeweka posti pale hata ni kwa uzuri tu watu wakacomment kwa uzuri. Mara nyingi sana lazima waweke mambo ambayo wanayajua wao. And of course ilianza kwa Harmonize pale ambapo na Kajala. Mengi sana yalizungumzwa, lakini wao hawakusikia lolote lile la kuambiwa na waliendelea na maisha yao. Ikaje sasa hivi iko ya Paula mtoto wa Kajala pamoja na Rayvanny. Mengi sana yamesemwa, wengi sana wamewalaumu na wengi sana wamewasema vibaya, lakini hawa watu bado wameendelea kuonekana wakiyaishi maisha yao ya furaha bila kujali wengine wanasema kitu gani. Na kuna siku Kajala alimwandikia Paula akasema kwamba bila shaka ni kwenye birthday yake kwamba siku zote anapenda kumuona akiwa na furaha, huku wengine wakisema kwamba Paula alimtishia mama yake akamwambia, mimi usiponisaidia nikampata Rayvanny basi naweza nikafanya kitu hatarishi kwa ajili ya maisha yangu. Na unafahamu huyu ni mtoto pekee kabisa wa Kajala, na ndio maana Kajala amemruhusu kuyafanya yote ambayo unayaona. Kwenye upande wa comment pia katika hizi posti ambazo nitazizungumzia leo, nimeona issue, kuna mmoja alicomment akawa anauliza kwamba hivi upendo aliokuwa nao Kajala kwa mtoto wake, hata akikosa anaweza kampiga kweli? Anaweza kamwadhibu tu hata kwa maneno, kwa kumsema, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima sasa hivi Paula mwenye miaka umri wa kumi, I mean mwenye umri wa miaka 19. Kwa hiyo ni vigumu sana mama kumshikia fimbo. Kwa huenda labda kumsema tu vile, je, anaweza kumsema? Kwa sababu maisha yetu ya mtandaoni namna tunavyoyaona, sidhani kama mama huwa anajaribu kumsema mtoto wake kutokana tu na the way wanavyoishi. Ni katika hizi picha mpya ambazo ameziposti Kajala siku moja iliyopita, alafu akasema and in this world she's my world. Yani anasema katika ulimwengu huu Paula ni kama ulimwengu wake, ndio kama dunia yake. Just imagine leo hii jamani, ulimwengu huu Kajala anakuambia hakuna mtu ambaye anamthamini zaidi na hakuna mtu wa muhimu zaidi kama alivyo Paula. Sasa utamwambia nini juu ya mtoto wake? Je, atafanya kitu gani Paula aweze kumwadhibu? Unamwona ndo kama jicho, ndo kama yai kwa Kajala. Sasa comment ni nyingi sana. Kwanza watu wamediss mavazi ambayo wameyavaa, huku wakiendelea kumwambia Kajala yale yale ambayo wanamwambia siku zote kwamba nguo zako, hebu jaribu kujisitiri Kajala. Wewe tayari umeshakuwa mtu mzima na tayari sasa hivi unaitwa mama mkwe. Sasa just imagine huyo mkwe wako naye ni mtu wa mitandao na ni msanii, na unafahamu kabisa kwamba macho huwa hayaambiwi ona ama hayaambiwi tazama, yanaonaga tu. Sasa unafikiri unamtengenezea mazingira gani Rayvanny, lakini pia na wale wakwe wenzako, yani wale wazazi wa Rayvanny wale, kwako wewe wanakutazama vipi katika muonekano huo? Huku wengine wakidisi michirizi ambayo inaonekana kwenye kitovu cha Kajala. Nimemuona mwingine ana comment anasema, jamani sasa hapo si angechola tu lile ua la alizeti ijulikane moja ni tattoo ya alizeti. Anyway, kuna siku tunaamini kwamba Kajala anaweza akatuambia kwamba hii michirizi imetokana na nini. Unajua tunaweza tukasema ni michirizi, kumbe ni tattoo hapo. Yani kuna vitu tu amevipeleka kwa juu hivi ili ionekane kama ni fashion fulani hivi ambayo watu wameitafsiri vibaya na kuhisi kama ni michirizi. Michirizi gani inayotokea kwenye kitovu jamani? Anyway, Sasa kupitia hapa comment ni nyingi sana, na lakini pia nitakusogeza kwenye mojawapo ya peji ya mwanaudaku fulani vinaye amelizungumzia hilo jambo kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hizi picha, na watu pia wameweka comment zao, pia nitakupitisha huko. Lakini hapa ngoja nianze na hizi comment kutoka kwenye posti hii ya Kajala ambayo ameiposti siku moja iliyopita, zikimuonyesha picha mpya ambazo amezipiga yeye pamoja na mtoto wake Paula kipenzi kabisa. Hivi jamani, Paula yuko Mbeya ama yuko hapa hapa? Kwa sababu unafahamu Rayvanny yupo, alikuwa na show yake kule Mbeya. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba je, ataenda naye, ukizingatia kule Mbeya ni Rayvanny, ni nyumbani kwa Rayvanny kule, ni homeboy kwa Rayvanny, ndo kuna wazazi, ndo kuna ndugu jamaa na marafiki. Je, angeweza kweli kumwacha Paula? Anyway, sitaki kuzungumzia hilo, lakini kwenye upande wa comment hapa nimeona comment ya huyu anasema, Kajala samahani, Paula akizingua unamtia vibao au unamfanyaje? Naona unampenda mwanao mpaka nahisi hapigwi huyu jamani, mpaka naona mimi kama mzazi wangu hanipendi. Yaani anamaanisha kwamba anajaribu kumuuliza Kajala kwamba huyu Paula siku akifanya vibaya kama mtoto, akizingua yani nyumbani, je, unamfanyaje? Unampiga vibao kweli? Unamshikia fimbo ama ni vipi? Kwa sababu mapenzi tunayoyaona kwako kwa huyu mtoto ni dhahiri kabisa kama haumpigi hivi, nahisi haumpigi, kwa hiyo yeye anajiona kama hapendwi hivi na wazazi wake. Yaani kwamba yoyote yule anayechapwa basi hapendwi hivi. Ipo kweli hii? Wakati wazazi wameruhusiwa kuonya na kukaripia. Yaani unaonya kabisa kwa pale ambapo mwanao amekosea. No matter ana umri kiasi gani, wewe tayari umeshapata dhamana ya kuwa mama yake ama baba yake. Kwa hiyo una uwezo wa kuonya na kukaripia hata kama mtoto tayari ameshakuwa mkubwa astahili kushikiwa fimbo, lakini unamuonya tu kwa maneno, kwa utaratibu, anaweza akajua hapa mama amenionya kitu fulani na hajakipenda hiki kitu. Sasa watu wengi sana wana wasiwasi juu ya Kajala kwamba mtoto wake huyu Paula huwa hampi adhabu, hamwadhibishi katika kosa lolote analolifanya. Yaani chochote kile ambacho anakipanga Paula kukifanya, chochote kile, yani yeye anamruhusu, tunamwambia yes, do this. Yani hamcriticize wala hamwambii kwamba unafanya vibaya, kwa sababu ya upendo huu aliyokuwa nao, mpaka wengine wanahisi hawapendi na wazazi wao kwa sababu wanapigwa. Sasa hapa replies ni nyingi sana. Huyu hapa akamwambia ampige kivipi sasa? Nani atamnunulia nguo na chakula na kulipa rent na kuweka gari mafuta? Anajaribu kumwambia sasa atampigaje Paula? Na watu wengi wanaamini kwamba Paula ndiye mtu ambaye anamlisha mama yake, kwa sababu hata ile tattoo ambayo ilichorwa na aliichora Kajala ile ya Harmonize, yeye Paula ndo alilipia hela mamilioni ama milioni 1 ili ile tattoo iweze kufutwa na kuwekwa nyingine. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hivi Paula amepata wapi hiyo pesa jamani? Kumbe bana, mambo huko yanajipa, yani benki zinatema tu, chochote utakachokitaka unapewa. Kwa watu wanaamini kwamba Paula zile pesa anazozipata kwa Rayvanny ndizo ambazo anazitumia hata katika kumtunza mama yake, kumlipia renti, kuweka gari mafuta, kumlisha, hata kumnunulia nguo. Kwa hiyo ndio maana wanasema hapo Paula lazima aonekane kama keki hivi kwa mama. Hawezi akasemwa, hawezi akafanya chochote, kwa sababu endapo atafanya hivyo anaweza kamuudhi mtoto na mtoto akafanya maamuzi magumu, alafu Kajala kabaki katika hali ngumu ya kimaisha. Mwingine akacomment akasema ndio anayempa kula mjini hana lolote. Huyu hapa alicomment akasema yani hata mimi mzazi au hivi, yani huo sio mama hata kama uzungu umezidi jamani. Unamleaje mtoto kila siku kumzibia zibia, kuna kufa wewe huyo mtoto jamani. Mdomo wangu nisaidie kula, ila hii dunia unamlea mtoto kama dada yako, unaona. Lakini mwingine hapa akacomment akasema hawezi, mimi ndio kipenzi chake. Mwingine hapa akasema kwamba naumia, nahisi kama mzazi wangu ananionea, yani kwamba vile kupigwa. Huyu hapa anasema umri huo sio wa kupigwa, ni wa kuelezwa. Sasa kama anaelezwa hasikii, ningekuwa mama yako utaisoma blue, unaona. Mwingine hapa alicomment akasema si mapenzi hayo mami. Mama yako kama alikukazia alikuwa anataka ukue in future poa, but this ain't love at all. Yeye anasema kwamba hayo sio mapenzi, mama hawezi akafanya hivi kwa mtoto wake, hasa yule mama ambaye anamtakia mwanae bright future. Lazima amkosoe, lazima amseme kwa pale ambapo atakapokuwa amekosea. But haya ambayo yanaonekana kwa Paula pamoja na mama yake, kama kweli hamsemi Kajala hamsemi mtoto wake, basi hayo sio mapenzi. Mwingine hapa anakwambia nimewaza kama akikosea na chapwa kweli.
Unaona, kwa wengi sana pia wamezungumzia hilo, lakini pia kuna habari ya michirizi. Huyu hapa alikuja akacomment akasema hivi, kwa nini hiyo michirizi usichore tattoo ya ua la alizeti kama unapenda sana crop tops? Tatizo limeisha. Unaona, alikuwa anajaribu kumshauri kwamba hiyo michirizi inayoonekana basi unaweza ukadesign kitu hapo, unaweza ukachora hata lile ua la alizeti lile, kama unapenda hizo nguo za aina hiyo na ili fashion yako ionekane muonekano mzuri, hiyo michirizi isikupe shida hapo na muonekano mbaya, basi unaweza ukaweka ua la alizeti. Haya, ushauri huo jamani, Kajala upokee. Huyu hapa ali comment hapa akasema kitovu cha Kajala kama mzizi. Jamani. Anyway, ukija kwa upande huu huku sasa kuna huyu hapa aliposti picha za hii ya Kajala pamoja na Paula, then akaandika mama na mwana wanashindana kuonyesha mitovu katika harakati za kunanilia. Mimi nilisema tu huyu Mona Lisa na Sonia wana shule wanavyojiposti hivi watawapa hasira Paula staki shule na mama yake watapiga picha mpya. Na kweli leo Rayvanny kawalipia photoshoot, mimi na home girls wangu tumenyari kwa dharau. Unaona? Yaani huyu anamaanisha kwamba na tayari jamani washatungwa majina. Wale Sonia pamoja na mamake wametungwa jina ni kwamba ni mwanashule ama Sonia ni mwanashule, alafu huyu huku ni staki shule, yani huyu Paula. Kwa hiyo wanajaribu kusema jamani, kilichobaki hapa hawa watu wanajaribu kuonyeshana ni nini? Wanajaribu kuonyeshana hivi vitovu ama mionekano yao. Kajala anasahau kabisa kwamba yeye ni mama kwa mtoto huyo. Sasa wengi sana hapa wakacomment wakasema kwamba kwani Paula yupo kwao au yupo kwa chui? Unaona? Mwingine hapa alicomment akasema na hizo filter wanajiona wazungu. Huyu hapa akacomment akasema kwamba yaani mimi anyway, huyu hapa alicomment hapa akasema hawa ndio niliowaona live Sabasaba ama karoti zinazohitajika kwa ajili ya mwanga wa macho. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema wapo bize kutangaza biashara zao. Ni biashara gani hizo? Mwingine alikuja akacomment hapa akasema kwamba shoga yangu na mimi nimemalizia na sonyo la mwendo kasi. Yaani unaona, huyo hapa anasema nafahamu alisema atapiga picha nikajua na wao watapiga. Kwa hiyo wengi sana hapa namna ambavyo wamecomment ni namna ambavyo wanamcheka Paula pamoja na mtoto wake. I mean wanamcheka Kajala pamoja na mtoto wake, namna ambavyo wana behave na hizo kupiga hizo picha huku akionyesha vitovu, kitovu ambacho kina michirizi ndio kitu ambacho kimesemwa hapa kwamba yani mumwambie basi hiyo michirizi aweze kuitoa kwa sababu haimletei show nzuri. Mimi natamani siku Kajala aweze kutuambia kwamba hiyo michirizi kweli ama ni namna tu labda ni tattoo ama ni vipi. Anyway, hebu drop comment yako niambie katika hili. Ni kwa nini hawa watu wamenyamaza lakini bado wanaendelea kufuatiliwa? Na kwa jinsi unavyomuona Paula, kweli Kajala huwa anampiga ama anamsema pale ambapo amekosea, au ndo kama vile ambavyo mashabiki wanasema kwamba Kajala hawezi kumuonya mtoto wake kwa maneno hata kwa fimbo, kwa sababu pale ndo anapopata chakula, pale ndipo anapopata kodi na ndipo anapopata hata hela ya kuweka gari yake mafuta. Anaweza pia hata kununua nguo kwa pesa ambazo zinatoka kwa Paula. Na Paula pesa anatoa wapi? Hapo sasa. Anyway, hebu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.